Wa jimbo la Kondoa Mjini Mheshimiwa Ali Juma Makoa amefanya ziara ya kusikiliza kero na changamoto za wananchi wa kata ya Kingale ikiwa ni mwendelezo wa ziara zake katika jimbo la Kondoa Mjini. Wakizungumza mbele ya mbunge, wananchi wa kata ya Kingale wameeleza changamoto zinazowakabili katika kata hiyo ikiwa ni pamoja na huduma ya umeme, maji pamoja na barabara.
Mbunge, ningekuwa nyumbani kwako nikakujua, ningekufuata wewe. Sawa? Nilikuwa na kijana wangu nimeambiwa nimpeleke wapi? Dodoma. Shilingi 400,000 nichangia gari. Hatimaye kijana wangu alipoteza maisha.
Mheshimiwa Mbunge, nimesikiliza kwenye klipu juu ya umeme. Sasa nilikuwa napenda tu kusisitiza kwamba haya uliyoongea kwenye klipu yako, na kuomba ndugu yangu uweze kuyafuatilia na yatekelezeke, wote kuwake umeme. Ninakuomba sana. Nadhani kilio cha watu wa Kingale unakijua.
Kingale chini na Chemchemu. Sasa basi, hebu tuhakikishie nao hao watakuwa sawa kama wenzao, na kama watakuwa sawa kama wenzao, na kwa bei ya shilingi 27,000 au 320,000.
Wakitolea ufafanuzi wa baadhi ya changamoto zinazowakabili wananchi hao, meneja wa TANESCO pamoja na meneja wa RUWASA wilaya ya Kondoa wamewataka wananchi hao kuwa na subra, kwani serikali imekwisha kutenga bajeti kwa ajili ya kutatua changamoto hizo kwa mwaka wa fedha 2024/2025.
Serikali inatambua kuna baadhi ya maeneo yana sura yako katika mipaka ya mji, lakini yana sura ya vijiji. Wanakwenda kuliangalia jambo hilo na watapitisha katika maeneo hayo, basi walipe shilingi 27,000. Kwa hiyo niwaombe ndugu zangu, tuipe muda serikali kwa sababu inawapenda wananchi wake, na na imani kubwa sana serikali imesikia hicho kilio.
Mheshimiwa Mbunge, kwa maeneo ya Msui na kwa Mtwara bado hatujaanza kusambaza yale maji, lakini kupitia bajeti ya mwaka 24/25, bajeti ambayo tunatarajia ianze kutekelezwa mwezi Julai, maeneo hayo tumeyaweka kwenye mpango na visima vile vinaenda kufungiwa pampu kwa ajili ya kuweza kutoa yale maji ili wananchi wapate kufaidika na maji yale.
Aidha, kwa upande wake mbunge wa jimbo la Kondoa Mjini Mheshimiwa Ali Juma Makoa ameishukuru serikali ya Rais Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kuwajali wananchi wake kwa kutekeleza miradi mikubwa katika maeneo tofauti tofauti.
Tunaishukuru serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan, imekuwa ikitusikiliza sana juu ya haya mahitaji ya wananchi. Kwenye bajeti hii ya safari hii tayari tumeomba visima vitano. Katika hivyo visima vitano nimemwomba atoe kimoja sehemu tukilete hapa, ili hicho pamoja na hicho cha Msui, itakapokuja fedha ya kusambaza kile kisima, na kama survey ilifanywa mpaka huku, waendelee na huo utaratibu wa kusambaza maji mpaka huku, ili kitakapochimbwa nacho kisima kitaongeza uwezo wa kuwahudumia watu wa hapa. Kama tulivyowaelekeza fedha za jimbo za miaka miwili zije kata ya Kingale zikafungua hizo barabara, pia hata hizo za lami, injinia kijana asiogope, ni maamuzi yetu tu wenyewe. Sawa jamani, eh? Kwa hiyo hili tuachie, tutalifanyia kazi huko mbeleni, tutaona namna ya kufanya. Na sasa hivi Dr. Samia Suluhu Hassan anatoa fedha milioni 500 kwa ajili ya ujenzi wa vituo vya afya vizuri. Kwa maana na hichi cha Kingale tutakichukulia uzito na tutahakikisha na chenyewe kinakamilishiwa majengo yote.
Mpaka sasa Mheshimiwa Makoa amekwisha kufanya ziara yake katika kata ya Suruke pamoja na kata ya Kingale, huku akitarajia kuendelea kufanya ziara yake katika mtaa wa Iyoli kwa ajili ya kuendelea kusikiliza kero na mahitaji ya wananchi. Mimi ni Zabibu Hanas na hii ni One Step Media Habari.